Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, taarifa za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na tangazo ambalo limeweza kuachiwa rasmi na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa CS Kithure Kindiki. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa CS Kithure Kindiki ameweza kutuma onyo kwa Wakenya wote, hasa madereva ambao wameweza kushuhudiwa siku za hivi karibuni kushindana nguvu na mafuriko. Hii ni baada ya wao kujaribu kupita katika baadhi ya madaraja katika taifa la Kenya ambayo yameweza kufurikwa na maji, ambapo Mheshimiwa CS Kithure Kindiki ameweza kuweka wazi kwamba kuanzia leo hii dereva yeyote yule ama Mkenya yeyote yule atakayekuwa akionekana akipita katika mto ulioweza kufurika maji ataweza kukamatwa na kushtakiwa na kesi ya kujaribu kujiua, jambo ambalo limeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya Wakenya wameweza kukubali kauli hii ya Mheshimiwa CS Kithure Kindiki na baadhi ya Wakenya wameweza kumkosoa Mheshimiwa CS Kithure Kindiki. Hii ni baada ya kuweka wazi kwamba kuna baadhi ya shughuli ambazo haziwezi kuepukika na ni lazima waweze kufika ambapo wanapoweza kuelekea na kujaribu kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kuvuka baadhi ya madaraja ambayo yameweza kujaa maji. Mtazamaji, ningependa uweze kunifahamisha maoni yako ni yapi, nitaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.